Ndio maana vipodozi vyangu vinaisha.
Mwanaume anajipaka wanja, anapaka sijui ni nini, anapaka vitu vya ajabu ajabu kweli.
Mimi mwanaume wa daa, au sio babu? Kama vipi lazima mimi nionekane nini na ng'ala ile ngali ngali.
Na kumbe unajijua mwanaume wa kwa nini usienda kununua vipodozi vyako?
Zile nguo ulizonipigisha zile pamba nini, watu nilipita mitaa kati nini, blue nini, nikamwambia blue ana kipara bila rasta.
Sasa ndio ulipie basi mwanangu. Wewe unataka ung'are au sio upendeze na washikaji wakuone na nini, lakini kulipia tatizo inakuwaje mzee?
Una nini wewe? Mimi nimekwambia kuna nazi.
Sikia bwana, mimi nimekuja hapa nimekuta nazi imekaa peke yake babu. Au sio bwana, mimi nikaona ngoja nifanyie mambo. Sasa shida iko wapi?
Wanaume anatudhalilisha. Mtaani watu wanazungumza, lakini kila ukimwambia mtoto hataki hataki hataki.
Sasa kilichokushtusha hapo nini?
Mkono yenyewe laini babu, nataka kunivunja mikono babu.
Yule hata keki, sidhani kama anaweza kuvunja hata keki yule.
Nataka uniambie maana ya neno mwanaume wa daa.
Kwa haraka haraka kabisa tunasema sisi kwenye tunaitoga mamodeling.
Sio kunizalisha mimi. Mimi nazunguruka mtaani kote, wananiambia bwana shemeji yako mwanaume wa daa.
Nikosa kidole. Kwani vipi babu?
Aliyekwambia kwa blouse yangu nani?
Kwani mimi kukubaliana na wewe kuna shida gani babu?
Wewe unajifanya mwanaume wa daa ukanunue nguo kali yako. Nataka blouse yangu.
Nitakupa fresh. Shida yako nikurudisha.
Narudisha mboi, yani amini hivyo.
Mume wangu yeye sio kufanya kitu cha aina yoyote humu ndani.
Hatoi mchele, hatoi unga, hatoi sukari, halipi kodi ya nyumba. Anataka kufanya kitu gani?
Mimi nashangaa na katagogo naangalia hivi chini naona mtu ananiambia bado mawili.
Wewe. Hii mume wangu ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume.
Kwa mwanaume usingekuwa hivyo.
Ni wa kisiasa
Mama, leo talaka, unatoa vitu vyako vyote nyumbani.
Baby, umefurahi? Umeenjoy?
Umeona? Afu we fundi, wewe fundi. Unaniliza kama mtoto.
So kwa shughuli hiyo utakosa kulia?
Lazima ulie mtu. Lazima ulie. Alafu kitu kikubwa zaidi kesi hana mipango. Dai talaka. Kama vipi?
Ah, nishakwambia swala talaka hapana. Sitaki.
Wewe na wewe kama kijagula wewe.
Wewe Farujoni.
Naomba glass.
Uhudumu ongeza, ila wewe unakosea. Mimi nakwambia kweli, wewe unakosea. Hizi dhambi unazozitenda unakosea wewe.
Naona sasa huyu inawezekana amekuja kufuata neno.
Huyu kidudumu.
Mimi nakwambia huyu anakosea. Huyu mke wa mtu ujue. Wewe unajua unatenda dhambi wewe.
Sasa umeolewa wewe mpaka umie wewe.
Hakuna, mimi lazima nisimame kwenye msimamo wangu kwa sababu huyu ni mke wa rafiki yangu mimi. Kwa lazima mimi nakwambia mimi swala hili nalivalia kidete.
Na wewe hayakuhusu. Mapenzi mimi na huyo yaache. Alafu kwani unashinda kwa kimya kimya? Sitaki kiume nini? Ni maliongo mkali. Tumpige mbusu. Chwa.
Sawa. Sawa bro.
Wewe ni mnafiki ndio na wanafiki wanakopa wazai. Wewe nini unataka kudhalishwa?
Sasa mimi usinijibu matusi matusi, sema naheshimu mwili wako tu.
Sio matusi kitu gani hasa? Wewe kama mwanamume kamili.
Naheshimu mwili wako lakini nakumudu mimi wewe.
Nini baba Alinesi? Alinesi.
Asante sana kwa singi lako. Naago.
Ah, bye baby.
Bebe.
Da. Unaona unapokuwa hivyo. Yote nimenukuu, yote nimenukuu.
Wewe
Unachomfanyia rafiki yangu unakosea. Mimi sijapenda.
Sasa ninachokosea nini?
Ye.
Hujapenda kitu gani? Yeye anakuhusu ndoa yako mimi na kesi.
Sawa, lakini unachokifanya wewe kama kingamuzi. Wenzako hata kwenye vingamuzi kwenye mpira watu wanalipia, lakini unaonyesha bure.
Ule wewe nimekupa umekataa kwa umeona bure.
Hayo sio maneno hayo unazungumza. Unipe mimi, unipe nini mimi cha maana?
Kwani wewe hutaki?
Sitaki nini?
Mpaka niweze kumjua yeye ndani kabla kuchukua nini.
Natoka kuchukua nini?
Twende basi. Twende na wewe.
Usiniingize kwenye dhambi ambazo hazina maana wewe.
Sikia nikwambie, twende nikakupe kidogo ili iende kama malipo yako usipate kumwambia kesi. Wewe hutaki.
Unaniingiza kwenye dhambi ambazo sio nzuri bwana.
Hutaki jamani.
Mimi sitaki, lakini sasa naenda tu kwa heshima ya kesi.
Twende bwana. Twende ukaenjoy hapo enjoy.
Naenda kwa heshima yake. Unaenda kunipa nini huku wewe?
Twende ukaone.
Wewe usifanye mambo yako ya ajabu ajabu huku.
Ukaniingiza kwenye vishawishi, unaenda kunipa nini mimi?
Twende basi.
Mimi naingia tu kwa heshima ya kesi. Napenda lakini sipendi kuingia kwa heshima ya kesi.
Hello. Safi. Nanifao? Njoo mara moja nyumbani shogangu na shida na wewe. Sasa hivi. Ah, basi poa. Pia tawai.
Shoga yangu.
Na
Maana mambo ni mengi muda mchache andika.
haraka haraka safi vipi?
Safi vipi? Haya ni habari.
Naifaa kwa habari. Umefika tu habari inaanza kukupa samba.
Wewe ndio mambo mengi hapo muda mchache.
Shogangu. Shogangu na mwanangu mzigo. Nitakupeleka kule kwanza.
Kipunga hiki.
Unasikia unarukia? Tayari kapika mwanamke huo.
Shoga yangu utaniunguza. Ngoja kwanza niweke afu nipe habari. Sio na kurupuka tu na mizigo sielewi.
Unaanza habari gani fa unazozitaka wewe?
Shoga yangu nipe kwanza umbea. Kitu kimoja shoga yangu.
Nini tena?
Tusifichane hapa. Maana hii mara ya pili. Huko huko kwa zimu. Chakula ndo hiki hiki.
Sasa
Kwani yule ni shemeji yako. Na wewe ukoje naye?
basi aishi. Tatizo kifua bibi, kifua fa unakujua kifua huna.
Anza mimi shoga yako. Uliniambia kitu gani mimi nikaanza kukisambaza barabarani kinachokuhusu wewe?
Mengine mazito.
Hamna chacha mazito, niambie tu ili nikitoka hapa najua mimi napeleka kwa nani.
Si unayataka?
Ndio nataka.
Zimu shemeji yako.
Wewe.
Unaanza.
Subiri. Sasa yule shemeji yangu na huyu aliyekuwa hapo wa ndoa kabisa, mmeenda msikitini mkaweka na ndoa zenu, tena mmeanza kumsaliti shoga yangu.
Wewe anakuhusu.
Haya ni usu, lakini akija kujua
Na ndio maana sikutaka kukwambia. Akija kujua wewe ndio utamwambia. Atajuaje? Na kama akijua wewe ndio umwambie na umbea wako.
muuaji wewe, mama mtu wewe.
Nipishe muuaji huyu nimemuua nani bibi?
Anza wewe. Yake ya Mungu nakwambia huo ni muuaji.
Asa wewe vipi? Bwana mtu wa karne gani? Uuaji mimi nimewashikia kisu, nimewekea sumu. Wewe nilichokuitia hapa beba chakula mpelekee Zimu. Lolote nikilisikia basi wewe
Shogangu mimi chakula nitapeleka. Lakini hicho unachokifanya mimi hata sikuungi mkono.
ndio mwaishia afu mwambie nimemiss eh? Umbea tu.
Hodi.
Nani? Nani?
Ua.
Ah. Ah. Shemeji.
Sasa hivi
Mara ujambo eh?
nakuamkia mimi.
Nimesikia shikamoo ndio maana nakwambia hivyo.
Shika.
Safi kwema lakini eh?
Kwani?
Mkuta katulia huko.
Katulia.
Mwambie asante kama kawaida.
Unachekelea kwa alivyotafuta mwanaume mwenzio tena.
Sasa
Hai, ufanye kazi.
nini?
Hivyo hivyo hujasikia?
Kazi ya nini? Mpaka naweza kujisumbua na nini na kati mtoto wa kike yupo yule kama hela ananiingia, chakula nakula, nachotaka napata.
No. Na uachane na mke wa mtu.
Nini? Wewe nakuma nini? Unanipenda na wewe unanipenda na.
Wewe ukome wewe, anakupenda nani?
Kama unataka niambie bwana Zimu.
Tumbo kubwa, pambili vibovu. Na nakwambia hivi, haya maneno tuliongea hapa, ole wako mwambie aje.
Na mimi maneno hapa kama vipi? Na mimi namwambia
We, ukimwambia na mimi namwambia mumewe.
basi basi.
Maana sasa hivi utandawazi. Ukimwaga mboga, mimi ugali na mwaga wa.
Ongea na mwaga mpunga.
Mimi ndo fao bwana.
Sawa, ina tatizo. Wewe si unajua tena. Mtu mwingine makuzimazima. Wewe unajua mimi kazi sina nini lakini mambo ananoga tu.
Unanifuatilia huyu mwanamke mbaya, ananifuatilia huyu. Yaani yote na mimi nafaidi, ninakula vizuri na umpoti kafunua sumi kuku, basi ndio inamuumiza roho kama nini yani. Na nitamwambia kule, si mtume tume, yule akimtuma ataniharibia mimi huyu. Maana kinaona maji wewe kama visimu vidogo dogo sasa vile. Nani mimi singemchelewesha. Pigia mbali. Kitumbua kimeingia mchanga. Mchezo. Wanawake wabaya.
Oho. Hawatari kesi.
Ah, Mr. Ringo.
Niambie ndugu yangu.
Eh bwana poa, Macintosh.
Naam, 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 naam.
Niambie bwana.
Ah, salama ndugu yangu.
Bwana vipi heri?
Tunashukuru Mungu. Mama yangu mzazi, Mama Nyangwila mzaa chema, aliniambia bwana, msomi yoyote ukimuona kama wewe, lazima nywele hizi ziondoke zipunyuke punyuke.
Eh.
Kama wewe unakinyemelea kiwalazo.
Umeona eh? Eh.
Sasa mama anasema mara nyingi msomi anaposoma vitabu vile vigumu anaangalia zile protocol na nini, imla, hisabati, physics zile, akiangalia nywele huwa zinapunyuka zenyewe.
Mm. Mm.
Hiyo ni elimu tosha kutoka nchini India pale niliposomea zamani kidogo.
Karibu bwana, karibu.
Ah, tunashukuru Mungu bwana.
Kwema huko lakini.
Huko kwema, tunashukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mambo tunashukuru Mungu. Bwana, mimi leo nimekuja na daftari langu naloliona hili.
Ah,
Ehe, daftari hili lina maswali machache kutoka kwako.
yeah.
Bwana Kesi.
Nakusikia.
Kwa sababu wewe mwenzangu mara nyingi, sio mara nyingi upo kwenye ndoa.
Eh.
Sasa mimi karibia hivi na natarajia kuoa na mimi.
Unataka kuoa? Ah, karibu sana kwenye chama ndugu yangu.
Kwa hiyo wakati nataka kuoa sasa inabidi nijifunze kupitia nyinyi ndugu zangu mliokuwa kwenye ndoa zenu.
Eh.
Kwa kuna maswali nimeandaa hapa nataka nikuulize.
Mm.
Kama tupo shuleni tu.
Mm.
Lingo nyanyuka, another one topic. Swali la kwanza bwana Kesi.
Mm.
Swali la kwanza kuwa ndugu yangu, nataka nijue katika mahusiano haswa kwenye ndoa haya, hivi ni kwa nini wanawake wanakuwa wasaliti, kuwasaliti wanaume zao? Ni kwa nini kuna mambo ya mchapuko kwa mwanamke kumsaliti mpenzi wake?
Hitaji la kwanza, mwanamke lazima ale. Hitaji la pili, mwanamke lazima avae, apendeze. Hitaji la tatu, lazima umtimizie lile mambo yetu yale.
Maisha yetu yale.
Maisha yetu. Umeona bwana, umtimizie hivyo vitu vitatu.
Sawa sawa. Naam. Haya.
Sasa usipomtimizia hivyo vitu vitatu, ndio anapata nafasi sasa ya kutoka panya road, sijui nini, service road, hivyo.
Aha.
Mm.
Basi sawa.
Yeah.
Tunaingia sasa katika swali letu la pili, ndugu yangu Kesi.
Uh-huh. Mm.
Wewe mpaka sasa hivi kwenye ndoa yako una muda gani? Labda nazungumzia labda miezi, labda pengine au mwaka.
Mm. Mimi bwana katika ndoa na kama miaka 10 hivi, 10 au 11 ya hivi.
Aha. Nashukuru sana.
Mm.
Nadhani wapenzi wanaotutizama wanajua. Sawa. Sasa nataka kujua katika hayo mahusiano yako, wewe ushawahi kuchepuka kumsaliti mke wako ama la?
Hata siku moja. Mimi bwana nampenda mke wangu sana. Tena nampenda kweli kweli. Sijawahi hata siku moja kutamani. Kwanza mimi nilishagaachaga ujana na madrama. Siku nyingi, siku nyingi baba. Mimi nimeacha hivyo vitu. Kwa hiyo sasa hivi nimetulia na mke wangu, tunafanya maisha mimi na mke wangu. Kwa hiyo sijawahi hata siku moja kufikiria tu kumsaliti, kuchepuka.
Hebu tupate wadhamini kidogo. Kipindi hicho naandaa ili kombola linalofuata hiyo. Bwana Kesi. Tunakuja sasa swali la tatu ndugu yangu. Je, wewe unavyoamini kabisa katika mahusiano yako haya ya ndoa yako, wewe unaamini kabisa mke wako hajawahi kuchepuka kweli na mtu kutoka na mtu yoyote?
Bwana Ringo Macintosh. Rafiki yangu, acha nikwambie. Mwanamke ukimtimizia mahitaji yake yote anayoyapata, hawezi kufikiria hata siku moja kukusaliti. Kwa hiyo hata mimi mke wangu anapata mahitaji yote kutoka kwangu. Kwa hiyo kwa jinsi alivyo hawezi kunisaliti hata siku hii. Na wala mimi sifikirii kama anaweza akaja kusaliti.
Moja.
Kwa sababu namtimizia kila kitu. Adanganyike na nini? Adanganyike na nini? Kama show safi. Tatu bila. Au sio kama masuala la saladi, unajua kuvaa kung'ang'aa mwenyewe si unamuona bwana.
Aha.
Nikipita mtaani nasifiwa bwana, unaona mwanamke mzuri. Le, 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 le. Yaani hivyo. Sasa mimi nadanganyika na nini?
Kesi bwana, naona kama salitiwi vile kesi bwana, kesi bwana. Sawa sawa.
Hawezi kunisaliti mke wangu.
Sawa sawa. Sasa kitu kingine cha msingi kabisa, na hili swali langu la mwisho, ndugu yangu, siku sasa imetokea sasa ukamuona mke wako hivi live kabisa, mzungu kalonga pwa, umemfumania na mtu mwingine, utamfanyaje mke wako?
Sasa bwana, hapo kidogo kuna mtihani. Lakini katika huo mtihani huo pia ni mwepesi vile vile. Wewe ile boom kuba. Puh! Huyu hapa. Titi for tat. Ah, baba mimi naua wote.
Du, kwa sasa wewe kwa nini usiue mwanaume?
Mwanaume? Ah, sasa ukiua mwanaume tu peke yake utakuwa umeharibu. Huyu mmoja atabakia. Atakuwa anasononeka tu, oh, ukiwa ndani mule. Ah, anavuta vuta tu mdomo anavuta unakuwa kama mdomo wa chupa, vichuchunge chuchunge fulani hivi. Kanuna nuna muda wote. Kama kanywa maji ya mwarobaini. Kwa hiyo sasa ili usipate yale maaza au maseke ya kununa nuna mule ndani. Yale maseke yote yasiwepo. Unaua na yeye wote unafyeka.
Wote.
Unaua.
Ibuni. Sawa, basi mimi nakushukuru sana, nikutakie maisha mema.
Sawa.
Unaelewa? Na wapenzi watazamaji, tukutane kipindi kinachofuata.
Ah, ila tatizo.
Asanteni na nawashukuru.
Bana Bana kwa karibu sana.
Basi tutaonana ndugu yangu. Haya basi.
Bana tayari vipi?
Shoga yangu. Mambo. Shwari, mbona haraka haraka hivyo?
Namwachia Zimu chakula maana amekaa njaa na uma toka asubuhi jana.
Siku hizi nakula haraka tatu.
Anakosa kula laka tatu kwa mahabaya. Nampenda hatari.
Lakini shoga yangu, mbona unamchiti mumeo?
Tena Fau utaka tugombane uanze kuingia masuala hayo. Masuala yangu mimi Fau na mume wangu yanakuhusu nini?
Sijaongea kwa ubaya shoga yangu. Lakini kwa sababu gani unamchiti mumeo?
Bwana mimi acha bwana, namwachia Zimu chakula hata sijaona swala lako la muhimu unataka kuniambia.
Anachezea ndoa yake kwenye tundu ya choo yule.
Zimu. Zimu. We Zimu.
Mama, eh?
We, una nini?
Yaani wewe acha tu. Mumeo sijui kashakuwa mwanga, sijui kashakuwa nini sijui.
Huyu mume wangu mimi kesi. Kesi huyu huyu kabisa.
Kesi, Kwanza la kwanza nimeota ananikimbiza. Sasa ananikimbiza, mimi nikatokea kidogo na mabao. Huyo naondoka zangu. Nikitua chini na mwanao nikachafika tena. Nikapasa kuna bonde lipo kubwa. Yaani kama Ruvuma ilivyo, basi mimi nikatua kule nikajikuta niko Msumbiji.
Bwana hizo ndoto. Umeona miti inapepea pepea akili yako tena ikakuacha nao na ukajifaa unapaa hapa.
Sasa nikwambie lingine. Yaani mimi sijui muda mwingine jina na mkosi gani? Sio kitu gani yani mpaka inakuwa hivi. Wewe unamjua yule dada ambaye ulimwambia alete chakula yule?
Nani Fau?
Fau.
Fau si rafiki yangu.
Kama utakuwa unajua kabisa uko bize. Mimi chakula kwanza usimtume mtu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nataka nikwambie unielewe. Chakula kama unaona wewe uko una kazi zako basi bora utulie. Mimi nitashinda na njaa. Basi bwana amenikuta mimi. Aliponikuta mimi nikamwambia bwana, vipi? Chakula hicho lakini ukome.
Fau kakuchamba wewe?
Sasa kumbe nini?
Umefanya nini?
Kanikomesha ni kwa ajili tunatembea na wewe hivi na vile, ule mke wa mtu.
Sasa mimi kutembea naye Fau inamhusu nini?
Yaani tatizo ripoti. Anaona kama ina faidi na wewe kuwa na mimi. Anaona kama nyota zetu zinapata.
Basi inatosha. Sasa subiri utamu
Nisikilize sasa wewe utulia. Utakuja kuyaharibu.
nini?
Anaweza akatoka moja kwa moja yule akaenda kwa mume akaenda kusema mimi nakuwa mtoto wa nani?
Wewe si umesema Fau akutukana? Sasa unachogopa nini?
Wewe una mumeo, mimi hapa nani kwako? Mimi si hawala tu. Mimi si hawala tu. Mimi si kibenteni tu.
Ndio. Ogopa nini? Fau si rafiki yangu mimi.
Wewe unasema kwa sababu mwenzangu ushazoea.
Subiri bwana mimi niende.
Nakwambiaje wewe, nakwambia wewe mwenzangu ushazoea. Je, mimi je inakuwa?
Hiyo kauli yako nishazoea mimi, tuzoea nini bwana?
Wewe unafikiri vipi bwana? Mimi nakwambia kweli. Yeye mwache ongea, kichoka mwambie nyamaza. Ndio kitu kwa sikuvumilivu tu. Mimi wote sikuvumiliana tu na kila kitu. Alafu nikwambia na kusisitiza jambo lingine. Kama itawezekana mumeo, kwani usiachane naye?
Haraka.
Talaka mwenzangu siwezi, nitaishije? Wewe mwenye malio.
Wewe mimi ndio ndio.
Ami sasa nitaishije?
Ala.
Ah.
Achana naye kama vipi?
Chakula chenyewe tunakitoa kwa kesi, unashiba wewe. Leo hii mimi nidai talaka. Hapa sina hata muda, chakula hivyo nimekuletea mimi naenda.
Wewe uko nyumbani eh?
Namuwai bwana, sijabali.
Sawa. Haina neno. Ah. Wewe kama dai talaka tuko. Dai talaka tu.
Niacheni nijivune, huyu ni mpenzi wangu. Niacheni nijivune, simwachi mpenzi wangu. Niacheni nijivune, simwachi.
Hivi wewe Fau, unanitafuta nini haswa mimi?
Haya, kumekucha jamani. Fau mimi nimefanyaje tena?
Hujui au?
Ningejua ningekuuliza.
Hivi wewe lakini una nini? Kwa nini unapenda kunifuatilia maisha yangu Fau? Nimekukosea nini mimi wewe? Kwa nini unapenda kuninyima furaha? Kwa nini unapenda kuninyima amani?
Jamani,
Eh? Nilikutuma upeleke chakula, nilikutuma na yale mengine uyaongezee.
mimi ni Aza, nimeongea tu kunusu tu ndoa yako.
Kunusu ndoa yangu inakuhusu. Unaijua thamani ya ndoa? Tena nakwambia sitaki unifuatilie. Hivi kwa nini unikomi wewe? Nishakwambia mara ngapi Fau? Achana na maisha yangu, achana na ndoa yangu. Hii ndoa ya kwangu mimi haikuhusu. Hivi unaumia na nini hasa? Kwani unateseka?
Lakini Aza akija kujua, je, mumewe itakuwaje?
Mume wangu mimi wewe anakuhusu. Tena ole wako. Ole wako mwambie mume wangu, utaona nitakachokifanya. Yaani utajuta hata kunifahamu. Endelea kunifuatilia, endelea kunichokonoa, endelea kunivuruga. Kitakachotokea tutakuja kujua.
Zimu naye anampenda mwanamke jamani. Yaani mimi nimeongea naye pale nikajua atanyamaza pale pale, akalibeba. Kaenda kumtulia zima zima. Lakini mimi ndo Fau sitamwambia. Nitawakomesha. Niacheni nijivune, simwachi mpenzi wangu. Na nyumba anafaa kuimba, maana yeye ndo anapenda kweli na uzimu wake. Sasa uliolelea nini na mwanaume umpendi? Utakuja kufa yule. Au mumewe akijua, takuwa bala.
Oh.
Mambo shwari mzima, salama huko?
Shemela, mambo vipi? Mzima za siku? Ah, mimi nipo huu nikani ndugu yangu.
Nipo shemeji. Nilikuwa nakwambia kitu kimoja shemeji. Mfikishie ujumbe mkeo. Mwambie hivi, heshima ya mwanamke ni ndoa.
Ndio maanisha nini shemeji?
Yaani ukitakapomwambia hivyo atakuelewa.
Haya. Aha, watoto huyu.
Vipi mume wangu?
Safi, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Ah, kwema.
Vipi? Mbona mapema?
Ah, leo ni weekend. Unajua leo tuna nusu siku. Kwa nusu siku tunasangalai kurudi nyumbani.
Ni sawa, kumbe leo ni Jumamosi mume wangu. Karibu.
Asante. Sasa kipindi nakuja kuja hapa nyuma nikasikia naitwa. Wewe kesi. Ah, nani? Kugeuka na muona ndugu yako. Nimekutana naye pale.
Vipi? Ajambo lakini.
Ajambo, ni mzima, yuko vizuri. Aha. Sasa kipindi nataka niondoke ananivuta. Oh, nisikilize basi. Nikamwambia anieleze. Maona bwana, kaanza saundi zake. Oh, le le le. Vilikwenda vikaenda vikarudi, yani vyote kanihadisia. Sasa mimi kulingana na story yake nikaona kama picha picha mazinzo, nikaona kama movie ya Kihindi. Sikumuelewa.
Ameniambia anataka mume eti nimuunganishe kwa anko. Sasa mimi mambo yao sijamuunganishia wala sijataka kuhusika. Nimeachana naye.
Hey. Sasa nimekuja kugundua wanaume sasa hivi tunapanda chati. Yaani chati inapanda. Yaani kama tunatafutwa kiasi hiki, wanawake wanatulilia kiasi hiki, basi tumepanda chati.
Mume wangu sasa hivi ndoa ngumu, ukipata unatakiwa ushikilie na yeye anaitafuta.
Ah, ni kweli, mwacha sangalai. Sasa. Ah.
Kumbe mambo sasa hivi yamefika hapa.
Hatari.
Yamefika hapa. Haya, haina tatizo bwana. Mimi wacha niwachieni mambo yenu. Mtamalizana malizana wenyewe mipango yenu. Nipo huku. Jitahidi basi fanya lako uje niandalie maji na chakula kidogo.
Ama nakuja.
Aje.
Anataka kuniharibia ndoa yangu. Sasa subiri, tamkomesha.
Mama watoto. Chenyewe. Njoo mama. Sasa hivi ufundi ulimleta fundi gani? Fundi wako. Mbona eleweki? Mimaji bado inaendelea kutoka, wewe unarekebisha mita, mimaji yenyewe ndio imejaa kama hapa. Ule ndani nilikuwa naangalia vile vile bomba la bafuni linasumbua vile vile.
Mume wangu, mambo mengine unatakiwa usimamie wewe. Mimi masuala mabomba naelewa wapi?
Basi ungekaa nao mafundi. Ungekaa nao.
Basi siku nyingine nitawasimamia.
Fundi.
Ah, naona mpo huko wenyewe.
Basi nitawasimamia.
Ndugu yangu.
Salama kabisa bwana.
Salama kwema, mambo vipi?
Shem vipi? Ah, naona upo bwana.
Poa, karibu.
Sawa sawa.
Sasa bado tusoworo ukianzaga kuongea tumalize.
Naam.
Ngoja nikafunge kwanza hapo haya maji nakuja. Nisubiri dakika moja mwanangu.
Fanya haraka basi.
Ah.
Vipi Shem? Nakuona upo. Kama kinyonga vile. Kama ndo wewe vile, kumbe si vile. Mbaya shemeji wewe.
Ushaanza maneno yako umbea, ndio nikusumbua wewe.
Ngoja nikwambie ukweli, kusema za ukweli kabisa, mimi mume wako nimemchunguza na mara nyingi nipo naye karibu. Kiukweli mume wako anakupenda sana, yani anakupenda mno. Sasa kwa nini nyinyi wanawake msitulie? Mtu anakupenda tayari, anakujali kwa kila kitu, unavaa, unakula, everything for you, anakugaia wewe. Sasa kwa nini unarukaruka kwenye michepuko?
Hivi wewe, maisha yangu mimi ya ndoa yanakuhusu nini? Inaonekana unaumia sana eh? Kila siku kuyaongelea mambo yangu mimi nishakwambia sitaki.
Lazima nitetee hii ndoa. Nyinyi wanawake mkikaa mtu mwanaume kakuweka ndani, baada utulie, unajifanya ndoa unaidharau, akikuacha unahangaika nje, unamsumbua mwanaume. Kuweni makini wanawake, nyinyi nini nyinyi?
Inakuhusu?
Pende mumeo, acha umalaya, tulia. Hey, wewe huyo mtu kama
Umbea.
Mzee baba.
kule. Eh bwana.
Ah, bwana kuna bomba hilo ulikuwa linatoa maji. Hapa fundi wetu si unajua na wenyewe anakuwa ni miamsho.
Nimwambie
Nini sasa?
au nimwambie ukweli eh?
Ukweli gani sasa?
Kumbe si anakuja kurekebisha.
Kuna lalamika tu mume wako bahili na nini. Wewe jiangalie.
Jamaa huyo.
Shauri yako.
Sasa
Jiangalie. Sasa ndugu yangu, wewe fanya kitu kimoja. Vipi tuendelee na darasa letu lile kwanza?
darasa letu
Mimi nimekuja na daftari langu sasa, tuendelee na somo letu, ndio maana nimekupitia.
alipo basi twende tutanani nje kule.
Sawa, au si? Au nimwambie ukweli?
Tunani. Wala eh.
Fundi atakuwa mtegemee.
Bwana andaandaa basi sawa.
Ah, haina taa wewe. Ah, baadaye.
Mimi nipo huko, takuja na jamaa nitarudi naye kuja kula.
Ndugu yangu, kuna kipindi cha nyuma nilikuona umevaa tai yako, umechomekea. Nikajua huyu kaka mkubwa ni mtu mwenye busara zake, ana heshima. Kuna kipindi cha nyuma ulikuwa umechomekea tai yako, ulikuwa unaenda kusimamia hitima. Nikajua mtu una busara zako, na katika umri wangu nikasema mtu yoyote mwenye mwili mkubwa na mwenye kitambi lazima atakuwa na heshima zake. Kumbe wapo watu wanaweza kawa na mwili mkubwa lakini ukawa kama mkate mkubwa, lakini wewe ni boflo. Sasa cha kustaajabisha ndugu yangu, na umri huo uliokuwa nao kweli wewe kutembea na mke wa mtu?
Au yule mwanamke wewe unamtaka? Eh?
Mimi huko sipo, kwa sababu mimi naheshimu maandiko.
Unaheshimu maandiko. Maandiko yako ya namna nyingi.
Naheshimu maandiko.
Kuna maandiko manake ya penseli na peni. Maandiko ya namna gani papa?
Hayo hayapo hayo. Hayo hayapo.
Sasa
Ila ndugu yangu mimi nataka nikushauri kitu kimoja cha msingi tu. Siku zote wahenga wanakwambia mke wa mtu ni sumu.
na wewe unachongea huyu mwanamke ni sumu. Huyu mwanamke ni sumu ndio. Mimi mwenyewe nina uwezo kumpa maziwa akanywa, au nikaweka ng'ombe akawa anakunywa tu. Sumu ikamondoka.
Maana kila nikikuelekeza nakuona unakuwa mgumu. Yaani wewe umekuwa mgumu sawa sana na barabara ya Kimara inaitwa Bonyokwa hivi.
Ah?
Kila ikipigwa kampeni hiyo barabara haitengenezwi. Sasa wewe baba umekuwa mgumu. Mimi ninachokifanya ni kwenda kumwambia mume wake.
Mimi nikajua unaongea jambo gani na vile. Wewe bwana wewe, mimi mwenzako kupigwa nishapigwa sana. Mimi hapo nishabondwa sana na wauni. Mimi hapa nishakumutwa sana tu. Mimi ndo nakwambia, mimi nishakumutwa sana. Mimi naogopa kukumutwa.
Kumbe bwana hadi kukung'utwa amekung'utwa.
Sana tu.
Wewe muogope Mungu wewe.
Niogope vipi? Na kati nishakumutwa sana.
Hii wewe umri huo unakung'utwa wewe?
Ha? Naogopa. Nakwambiaje nishakumutwa sana tu.
Aha, sawa. Sisi kwenye mieleka tunafanya hivi. Ukimwona mtu mgumu kuelewa, unapiga 1, 2, 3.
Hey.
Yani hapo mimi nimesamri amri.
Sawa, sio tatizo.
We baba, wewe endelea.
Sawa. Niache mimi mwenyewe bwana.
Kwa hiyo kakupenda wewe.
Yule mwanamke mimi kanipenda mimi hapa, sio wewe. Au unampenda?
Yaani siwezi kutembea na mke wa mtu. Ingawa nikipita pita sehemu huko, napitaga sauti za nyuma nasikia tu anasema tu huyo Diamond, ngambia
Yaani wewe nakuita Mondi. Mimi unataka kuna kipindi hapa kikaa na tena mzee Yusufu.
Wewe huyo.
Yeye mimi hapa. Ha?
Kwa sura hiyo hiyo.
Sasa kumbe nini? Mimi hero.
Sawa sawa. Nani?
Hero mimi.
Erwa nyimbo.
Alamba.
Nyimbo hiyo.
Sasa
Hivi baba kweli na ndevu zako ulivyo hivyo hivyo. Hivi kwa haraka haraka makamu hayo ndevu zilivyokutoka, tunaweza tukasema hizo ndevu ziko ngapi kwa mahesabu tu?
14.
Unapaka mafuta gani wewe?
Always.
Tunapoelekea mwaka huu hata mbuzi anaweza akaitwa handsome.
Sio tatizo hilo.
Bwana. Sawa, endelea kula vitu vyako baba.
Sawa, na mimi nitamsubiri hapa hapa sasa.
Sawa bwana mkubwa.
Wewe ulikujua ulikikaa hapa kwa mrefu hapa.
Wow.
Amefurahi sana.
Nikwambie kitu kimoja baby. Sisi tunavyopendana watu wengi wanaulizana. Sijui tumeelewana ninachongea. Na wenyewe wanakuambia adui yote anaoingiza chokochoko, muache ataongea atanyamaza, lakini ukiongea naye unatafuta usuda naye, uongo uongo.
Shakuelewa. Kweli.
Ehe.
Na kinachotakiwa tuendelee tuzidi kupendana ili wabaya waulizane.
Kupendana. Unajua kusema ukweli kesi ndugu yangu, lakini mapenzi ya sana. Mwalimu wake ndio mimi. Mimi mtu mkubwa mwalimu, nimesomeshwa mimi. Mimi tangu enzi kuliba kalabu chichi.
Sawa mingine bwana.
Hata nakwambia watu wengi tunasema ni mfano na matoja.
So Konde Boy.
Konde Boy mwanangu wa nyumbani huyo. Huyo ndo kina libudanga nume likapeleka tempe tempe. Dibate tempe tempe. Yule wa nyumbani. Yule Mtwara yule wa nyumbani yule akitoka Ntama Mtwara huko. Umeelewa? Sasa ni kuna nyimbo nimekuandalia. Alafu kwambie kitu kimoja, yana nipige jenki mgongoni. Ehe. Ehe. Unajua nyimbo mzuri inatoka kwenye mahaba, au si bwana? Ehe, hata wale wakubwa wenyewe wanakuambiaje, babu jinga inama ufikiri, hali yako inaliwa.
Hali yako inaliwa.
Ina maana kuwa hilo jambo lazima ulielewe kitu gani ambacho nini kinachokwenda. Nataka nikuimbie nyimbo moja ya mahaba. Nyimbo hii si ya kipwani wala wapi.
Mimi nimpelewa kindi.
Hata sio kila nyimbo tu apea Wahindi, hakuna. Mimi nyimbo za Kihindi kweli nazijua, lakini siwezi nikawaimbia Wahindi. Leo ninarudi nyumbani hapa hapa. Umesikia?
Aje maneno.
Ehe, naanza na kinanda kwala. Kidikipili ni pam pam pam. Unaibiwa. Unaibiwa.
Naibiwa. Acha.
Unajua maana yake lakini? Unaijua maana yake? Sasa unajua nyimbo nimemwimbia nani? Kesi.
Mwangu mekesi.
Sasa kumbe nini? Yes, ndo mimi ninamwibia.
Makubwa.
Mimi ndo ninamwibia nakaa na wewe. No.
Mimi nifikiri ndio unaniibia, kuna watu nje hapa wananiibia.
Ata mimi najua bwana ninachokifanya, sio tu pwani. Lazima ujue kitu gani unachoongea. Yule bwana mkubwa, unaona mimi kwangu ulivyoloea. Mimi mahaba bwana, mahaba amejazana hapa.
Full charge.
Ala, wala usiende kwa mganga inaitwa. Uende kwa mganga kufanya nini?
Ndugu yangu, wewe ni mwanaume mwenzangu. Kama mwanaume mwenzangu lazima tufanye kitu fulani kinaitwa dictionary. Ina maana dictionary ni muunganiko wa vijana. Umeelewa sijui? Kwa lazima mimi na wewe tuzungumze kuhusu mahusiano. Nikamalizia vyeti vyangu pale nchini Kisumu Marekani, pale nchini Argentina kwa kina Messi nyumba yao hii, mimi nakaa kwa nyuma kidogo. Nikipiga mswaki Messi ananiona.
Oh. Sawa. Sasa baba, kwani Argentina iko wapi?
Argentina sipo Kagera pale opposite na Tandale.
Ah. Alibena kina ndonakana kina Lionel Messi la Puga.
Sasa wewe ndugu yangu, kwa haraka haraka ninavyokuona, kwanza nikuulize swali, mke wako wewe unamuonaje onaje?
Mke wangu mimi yuko vizuri tu baba. Yaani mke wangu mimi hana tatizo. Ninavyomuona yuko vizuri. Hana tatizo, hana kasoro, yuko vizuri. Wewe mwenyewe unamuona ni mzuri, mrembo. Hana tatizo.
Una lolote wewe unaibiwa. Wanaimba vijana hawa, unaibiwa, unasifiwa kitambi, I like that. Sisi wenye vitambi tunalizika, kumbe wewe unaibiwa.
Sasa ndugu yangu, wewe unaweza kuniambia ni nani huyu anayeniibia mimi? Nitajie kwanza, anayeniibia mimi huyo ni nani?
Aha. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Ukitaka kujua wewe unasalitiwa, si unaendaga kazini?
Nenda kazini.
Sasa wewe fanya uchunguzi fulani hivi, fanya research. Siku unaenda kazini, wahi kurudi, utakuja kuniambia mke wako yukoje.
Sasa ndugu yangu, Macintosh, jembe langu, damu yangu.
Naam. Ndio.
Unashindwa nini kuniambia tu bwana kesi, mtu anayekuibia ni fulani.
Aha. Sasa ndugu yangu, kwa somo kubwa sana tulilofundishwa pale mjini Nairobi, kikubwa kwenye mahusiano, kuna neno la Kiingereza linatamkwa by show I love you baby, to the baby to the sa, the sa to the yona. Ni mwiko kutoa neno la siri kwenye mahusiano kwa sisi tuliopata elimu ya chemics. Ndio maana hata ukienda kwa mganga atakwambia wewe mchawi wako fulani, lakini hakwambii.
Oh.
Sasa sitaki ugombanishe, ila wewe mwenyewe fanya research.
Sasa baba nisikilize. Ili swala nimekaa nimelichakatua katika halmashauri yangu ya kichwa na nikijumlisha halmashauri ya akili, hii kitu imenikalia vibaya sana.
Na. Na.
Kwa jinsi ninavyompenda mke wangu, mimi ninavyompenda mke wangu, endapo nikimjua huyu mtu anayenisaliti anitoka na huyu mwanamke wangu na mke wangu mimi, basi yeye na huyu mwanamke wote naua.
Ah, unaua.
Wote naua.
Hilo ndo jambo la msingi sasa. Fanya hivyo. Ukishafanya uchunguzi wewe uwa mwanaume. Umeelewa sijui?
Niue na yule mwanamke na mwachaje na yule mwanamke.
Ah, wewe uwa mwanaume. Sababu wewe si ndo kakukosea bwana.
Ushanivuruga ndugu yangu.
Umeshaelewa?
Ringo umenivuruga.
Basi
Umenivuruga kweli kweli. Yaani umenivuruga na kunikoroga kweli kweli. Hata nikakaa nifikirie swala.
ili moyo usikulipuke. Kwa sisi wazee wa zamani, ili moyo usikulipuke sasa. Usiwe na ghadhabu. Ukiona tu, umeelewa, hasira zimekuja, tafuta bisi. Tafuta choo chochote kile kichafu. Kula bisi, cheka kwenye tundu hivi. Inaisha hasira.
Akili ya kazi umenipa.
Asante sana.
Akili ya kazi.
Ubarikiwe sana.
Macintosh. Macintosh.
Ndio jina la ngoma.
Swadaka mjomba. Baadaye.
Asante sana.
Baadaye.
Kuwa makini sana.
Usio na tatizo, hilo limeisha.
Sisi ndo mafundi wenyewe tulobaki hapa nchini. Shangaa tu serikali inashindwa kutafutia nafasi pale tuweze kukaa, kuweza kuwashauri wakina mama mtiririko jinsi gani SACCOS inavyokwenda na mtiririko wa maji jinsi gani unavyomiminika.
Sasa nataka uniambie. Naomba unisikilize kwa umakini zaidi. Nataka uniambie unatembea na nani?
Mimi natembea wapi mume wangu wakati umenikuta hapa nimekaa? Natembea wapi?
Yaani kuuliza afu unajibu kifedhuli eh? Nisikia una mwanaume.
Mwanamume alikwambia mimi na mwanamume mwingine nani mume wangu?
Kwa hiyo unanifanya mimi mjinga eh? Unanifanya mimi mjinga? Wewe una mwanaume mwingine, nimeambiwa una mwanaume mwingine.
Wewe mtu mzima, kwa unapenda kusikiza maneno ya kuambiwa mume wangu? Mimi ninachojua mimi mume wangu ni wewe tu mmoja kesi, sina hata mwingine. Mbona hivyo?
Mwanangu anatembea naye mmoja tu kiasi. Sikiliza nikwambie mwanamke. Nafanya uchunguzi na nikijua.
Yeah. Karibu nani? Pita, mlango uko wazi.
Asante. Mambo mzima. Nimekuja bwana sharubaro wako. Si unajua tena. Nimemisi vile vitu vile.
Mambo yetu, mambo gani?
Unajua wewe mtoto bwana, kusema kweli niongee kilichokuwa moyoni. Eh? Wewe mtoto hujajijua, yani ulichonifanyia wewe ujue mimi kama kunguru, umenitupa kwenye dampo la vyakula kibao.
Kwa mimi unanifanisha na damu.
Sina maana hiyo, wewe mtoto hujajijua tu, wewe ubuyu wa vinto unaotembea wewe. Wewe mtamu wewe. Wewe hata yaani nyinyi mpo mmebaki wachache kama nyinyi kwenye raza zenu.
Ovyo. Hivi wewe una akili timamu?
Nazo na ndio maana nimekumbuka.
Kwa hiyo umenogewa.
Wewe acha tu wewe. Mpo wachache nyinyi siku hizi kwenye ulimwengu huu.
Hebu nisikilize. Matusi yako inatosha. Mlango ulioingilia unauona? Afanya ugeuze uende.
Kwa umenishushua hapo.
Sio na kushushua nakwambia nenda bwana nini?
Ndio mlango huu nilioingilia huu.
Ndio.
Basi sawa, na mimi mlango huu unaotokea ndio moja moja naenda kwa mumeo, unaionaje?
Kwa mume wangu. Sio nenda kumwambia nini?
Kama nenda kumwambia ukweli kama wewe unatoka lazima.
Sasa anakuhusu mambo mengine anakuhusu lakini wewe na wewe utajisema.
Sasa hutaki? Mimi haja yangu wewe uachwe. Nipe leo.
Nifanyaje?
Nipe leo ndio itakuwa basi, lakini lazima.
Nenda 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 nenda.
Sawa basi nitakumwambia, haina shida.
Ndiwe basi ndo kumwambia nini bwana?
Mbona nifanyia hivi lakini?
Sio uende kumwambia mume wangu mwenzi usinitaachika jamani. Sikia nikwambie, usiende kumwambia ila leo nitakupa, ila leo ndo mwanzo na mwisho.
Na mwisho. Basi nipige busu mzee. Unajua tena mahusiano tulikuwa kuanzia mbali bwana.
Lakini leo mwisho. Siku nyingine ukija, mimi mwenyewe nitamwambia mume wangu kutendani.
Sisi watu wafupi, sisi wa kuganda sijui, lakini kama nitaacha.
Ah. Ndio hivyo
Aha. Wewe ubarikiwe sana. Kwa kweli, yani ubarikiwe mimi kiukweli, sijui niseme nini, sina cha kukulipa. Ila utalipiwa zaidi. Yaani umeninyanyasa ndani kiasi kwamba nikakumbuka mengi sana.
ovyo. Bure bure tu unapenda eh?
Sio bure bure.
Unasahau mimi mke wa mtu eh?
Posho yangu umbea. Hivi ni katika umbea wangu mimi wewe ningeupeleka ungenilipa kiasi gani cha pesa? Nani tena?
Mume wangu. Nani?
Mimi
Ndio mimi mlango umeniumiza. Mume wako. Fungulia basi. Mimi nitajua cha kufanya, nitajiongeza. Nitajiongeza, usijali baby, nitajiongeza.
Naona nagonga muda mrefu rafiki yangu alafu fungui.
Niko jikoni mume wangu.
Ona. Yaani mimi nagonga muda wote jikoni hapo kuja hapa masaa mawili.
Sasa mume wangu niko ndani nitakusikiaje? Ndio nimekuja.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe naona unataka kunipanda kichwani. Wewe ndani naona pamekuchosha. Taarifa nazozipata, niko mtaa wa pili pa. Taarifa nazozipata wewe una mwanaume.
Mume wangu. Kwani wewe una nini? Kila siku mundani makelele. Kila siku makelele. Na mtu na mtu nani? Nimpate wapi mume wangu? Sina mwingine zaidi ya wewe kesi. Au unanituma nitafute?
Naona unataka anza kunipanda kama ngazi. Unataka kunipanda panda tu kichwani kama ngazi. Wewe ndani wewe mwanaume. Sasa sikiliza, mimi na mishemiche zaidi ya kaka kuona na akili nyingi. Wewe nione hivi na akili nyingi.
Natambua hilo mume wangu, ndio maana ukaitwa kesi. Mimi hata mna mwanamume mwingine zaidi yako. Nakupenda wewe.
Na zangu kazi. Sawa. Nimepita tu hapa kuja kukupa taarifa niliyoyapata huko. Naenda kazini, nikirudi nataka tuje tuongee vizuri.
Wewe.
Kweli watu wafupi mna.
Na sisi ndo tulogundua ngazi.
Kweli.
Mzima dawa. Unapotaka jambo amua tu.
Afadhali hapo hapo nimekukuta unafagia. Hivi wewe fau, maisha yangu mimi na mume wangu yanakuhusu nini?
Sasa kilichokutoa huko mpaka ukafika hapa ni nini hapa?
Utakielewa baada ya mambo yanavyoendelea kuyasikiliza. Tena unisikilize kwa makini na huo umbea wako. Kinachokufanya umbea wako kuingilia mambo ya ndoa yangu mimi yanakuhusu.
Kwani hicho ulichokuwa nacho ndani uliziki mpaka ukadange nje?
Tena nakwambia ukome. Na nakuonyesha kidole japokuwa sijakuzaa. Tena ushukuru na huo mwili. Lazima ungekuwa kama wangu shakuchakaza. Unaichokwenda kumwambia lazima unamtaka.
Wewe unajua mimi nasubiri ndoa. Sijaolewa lakini siwezi kufanya upuuzi hata siku moja. Ndio maana wewe ni rafiki yangu lakini humjui bwanangu.
Au unajua zimu yule anapata kitu ananipa nini? Hauna kitaka.
Sina shida nikwambie. Ndio maana natetea ndoa yako. Tulia na mumeo.
Unatetea na ndio maana uolewi. Unirekebishe ndoa yangu ushaolewa? Unajua maana ya ndoa? Subiri uolewe uingie ndani ya ndoa utakiona ndani ya ndoa kuna nini. Na ndio maana uolewe kwa sababu ya umbea wako.
Unanishangaza ujue. Sasa wewe kinachokusumbua kitu gani? Unadanga nje kwa sababu gani wakati una mumeo?
Na nakwambia ukome kunifuatilia maisha yangu mimi hayakuhusu. Na ukiendelea urafiki baina yangu mimi na wewe utaishi. Kwa heri.
Nitazidi kukufuatilia na nitazidi kuongea na umalaya wako.
Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu kweli kweli. Siwezi kusema rafiki, ila wewe ni ndugu yangu kweli kweli. Tumetoka mbali sana.
Mbali.
Tumetoka mbali mno.
Tangu tumetoka Lindi mpaka tumetoka nini, safari ndefu.
Sana. Yaani mimi ndugu yangu na hasira ziko hapa. Zimenikaa. Kuna jitu au jamaa linatoka na mke wangu. Nashafanya uchunguzi. Nimefanya uchunguzi kwa 90%. Kuna jamaa anatoka na mke wangu. Yeah.
Lakini inavyotakiwa huwezi tu kukurupuka, lazima kwanza ufanye uchunguzi. Ujue je, huyu mtu ni kweli au inakuwaje? Maana unaweza kuwa tunakuwa tunataka kufanya kitu, muone Mungu anakulani sio huyo.
Na 90% katika uchunguzi wangu, ila sijamjua ni nani. Sasa basi, na hapa wallahi bana mchanga. Sasa ndugu yangu, nikimjua wallahi wabillahi, na hapa kula na mchanga, namuua.
Wewe
Amini, namuua. Nimetulizana na wacheki kwenye lada zangu, na wacheki, na wapimia, na watafuta.
ndio wewe bwana, usione kama ukawa maneno yako unanigonga gonga mimi. Mimi mambo hayo sina bwana.
Wewe ni ndugu yangu, mimi nakuamini.
Ndio kwa sababu
Katika watu ambao nawaamini, Zimu, mimi nakuamini kweli kweli.
Sasa wewe ukisema unanicheki unaniangalia kwanza chini mpaka juu.
Sijasema wewe kwamba nakucheki wewe, nimesema nawaangalia.
Sasa kumbe
Ndugu yangu, mke anauma sana. Unamgharamikia mwanamke, unamnunulia dela, unamnunulia vijora pambe, una minywele hii mi special special ya kuchomeka chomeka, unanunua vipodozi podozi unanunua, alafu anakuja mtu kila rahisi tu ndugu yangu. Just imagine vitu anavyonipa mke wangu anaenda kupewa yule jamaa. Fikiria tu kwa akili ambayo haihitaji kuwa una university kichwani. Sasa ndo maana mimi nikimjua huyu nitamfanyia kitu ambacho duniani hakijawahi kutokea. Namuua kiuajemi.
baba, lakini kumbe mke wa mtu sumu
Kwanza ni asali.
Ata
Ni bisibisi bu. Dunga kwenye jicho, navuta. Linatumbuka pu. Nachukua tena bisibisi nyingine. Jicho lingine natumbua, navuta. Namwambia toa ulimi. Natoa, namwambia toa ulimi. Namwambia ongeza, anaongeza ulimi kama kenge au kobra hivi. Nakamata ulimi, namwambia hapo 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 hapo, naanza kulamba ule ulimi. Nakata ule ulimi. Namwambia sogea, nakuja. Sogea, nakuja, nakuja. Namwambia toa makamasi. Fyu, fyu. Naanza kunyonya ile makamasi na lamba ile. Ingiza ingiza ulimi puani huku na nyonya nyonya. Huku nakata taratibu ile pua yake.
baba, kuna moto.
Sasa wewe nikuulize kitu. Unajua uchungu wa mke?
Nishawahi kuoa.
Uchungu wake unajua?
Si ujauzito.
Kama unafahamu. Sasa kama uchungu wa mke ukiwa uko hivyo, basi naye apate uchungu wa kufanyiwa hivyo vitu.
We. Njia yako mpaka ukubariki rahisi rahisi namna hiyo.
Kitu unachomfanya? Acha. Hapo sijamaliza adhabu. Alafu naambia shingo weka hivi, kangamia. Panga. Shingo chini. Inadondoka pale.
Mfanana na Idi Amin picha lake.
Zaidi ya Idi Amin. Dada, Mimi zaidi mimi naua kiuajemi. Baadaye nikimaliza hapo naye nafunga naye ndoa namuoa. Ah. Nikishamaliza kukatakata viungo natia kwenye kinu naanza twanga. Twanga, baadaye namkamua juisi na kunywa.
Sitakuwa mapera.
Sasa hivi
Salama.
Allah. Mchoka.
Unajua mimi nimeshakuwa na wasiwasi tayari. Na moja kwa moja huyu bwana mkubwa mimi jana kanifata. Ndani ya kunifata anasema kabisa, yani yeye akimjua mtu anaotembea na mkewe anamchinja. Asa mimi pale. Na akasema lingine tena, kama atakuwa basi anaweza kamng'oa na macho, akamng'oa na macho.
Mie sio akaniambia. Lakini hajui mpaka leo ni mtu mwenyewe ni nani. Ina maana hajafahamu mpaka dakika hii.
Unaona bana? Alafu mimi anakwambiaje? Hiyo siku akakimpata yule baba, anamkatakata, anamweka katika blender, anamsaga saga kama blender. Yaani kunifanya mimi blender mimi. Maskini nachokwambia. Wewe mwenzangu ushazoea. Je, mimi je?
Nichozoea mimi nini?
Ai, wewe mimi bonge bonge mimi ndo nichukue ule bibi unaambia vitani, kule kuna vita kule.
Sasa kwa hiyo unaogopa.
Wewe mke wako sumu. Kule kuna vita.
Sasa sikia, ukiingia vitani kuna vitu hivi viwili, kubali kufa au kupona. Sasa na hii ni vita, unachogopa nini? Kwa hiyo nipendi.
Hata kubali, lakini sasa ndo nawaza hicho ambacho yeye sasa ndo unafikiri anapiga risasi yule.
Kwani nasema nafanya mpaka unaogopa bwana zimwe.
Huo mchuzi unaonjwa.
Kwa hiyo naye kakwambia atakuonja.
Sasa anataka kuonja kwanza ndio ingie kufitani kwenyewe. Yaani mimi nikifikiria hapo ndo mtihani kweli kweli.
Basi sasa hivi tunakutana huko, tunakutana huko.
Sawa, natujua sehemu gani?
Na chimbo yenyewe na tuchague siku ya yule kaenda kazini.
Sisi tunakula nyoro. Mwelewa? Alafu bahati nzuri ya yule. Hata mtoto kama utapata ujauzito, alafu tuko karibu karibu, yule mtoto akija kwangu atakisema mtoto wake watu wanakubali.
Kabisa.
Maana yake ni sura yetu imekuwa kama mjibu wa koko.
Imefanana. Mimi ndo maana sasa hivi niko naye kama mwana yeye.
Imefanana kama nini?
Ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa kwa kina Faume wangu.
Nakwambia usiniletee habari za kipumbavu. Nataka unieleze ukweli.
Nilikuwa pale nyuma mume wangu.
Au kuwepo nyuma mimi. Sikiliza nikwambia, unataka kunipanda. Unanifanya mjinga mimi. Wewe sina kuuliza, unaniona mimi mpumbavu? Umetoka wapi?
Nimetoka kwa kina Faume.
Unaniletea sogea hapo niambie. Umetoka wapi? Nakwambia unakuwa mpumbavu mimi. Kuja hapa. Kuja hapa wewe. Kuja hapa.
Kesi! Kesi! We Kesi we! Kesi!
Baba.
Njoo bwana, fanya haraka, kuna tukio kubwa sana la dunia hii. Unaibiwa. We Kesi!
Baba, baba nakuja.
Wewe huwezi kukaa kifalafala tu, wewe mtu mzima na akili zako unaibiwa ibiwa kijinga jinga bwana.
Baba, kuna nini baba?
We Kesi wewe.
Hey.
Fanya usiwe mjinga, twende huku nifuate.
Wapi tena baba?
Hebu shika panga, shika panga.
Kuna nini?
Ukienda pale usiulize, kata mtu kichwa.
Kuna nini?
Nimemuona mke wako kwa macho yangu guest. Live kipindi kinarushwa bila chenga, yani live nimewaona.
Acha uongo ndugu yangu. Wapi gesti gani kwanza umemuona?
Shika panga hili. Ukienda kule sitaki ujinga, usiulize. Na ole wako uchinjie, mtu ukimchinjia huko anapatika kama jogoo afya haraka, lazima arukeruke. Lakini tufanye kama Somalia kule nyumbani.
Eh.
Mchinjie mtu kuanzia huku kwenye shingo, ukipiga moja pa!
Baba, hakuna tatizo, shanipa mzuka, twende.
Twende. Twende.
Twende baba.
Usianzie hapa.
Sawa, twende.
Twende kago.
Twende baba.
Alhamdulillah. Mtu anapofanikisha kazi yoyote lazima Yes. Wenda. Yes. Wenda.
Baba. Twende nyumbani.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza basi kwanza.
Twende nyumbani baba. Tuondoke twende nyumbani ndugu yangu. Hapa sijielewi. Nimevurugwa ndugu yangu.
Sikiza, punguza high pressure. Ipunguze sasa high pressure, leta kwenye skizi zake, kuja kwenye motion yake. Sasa ndio punguza sasa hiyo bad pressure. Tulia. Mimi najuaga mara nyingi watu wengine ambao hamjazoea kuua kama wewe wanakuwa na mukali na nini. Tulia. Wewe ungekuwa kama sisi enzi zetu huko tunaendesha maskania, kama mimi dereva taxi bubu, naendesha malori bubu kokote huko, napita Kongo kote Kinshasa, nazunguka na malori we mpaka nacheza soka mpira wewe.
Baba.
Wewe unajua wewe shauri soka wewe. Sisi tunaona mtu anapigwa bunduki hivi bullet zaidi, umeiona wewe?
Baba. Baba, yani mimi sijielewi hapa nilipo. Nimewaona kwa macho yangu mawili ila wao hawajaniona. Baba tuondoke.
Hajakuona. Umeua?
Sijaua baba, sijaua.
Wewe umeua. Sema bado upo katika high pressure. Tuliza. Wewe vipi unashindwa kujifunza kwenye wabasi wewe?
Baba tutaenda kuongea nyumbani.
Tena wewe umeua vizuri mwanangu. Umeua hata panga lina damu. Jifunze kwenye wewe kwenye wabasi.
Nenda kwangu, tutadisiana mbele ya safari. Tuondoke baba.
Wenda, wenda.
Twende baba, twende.
Yaani mauaji ya kikatili unaua bila damu.
Baba tuondoke. Panga la nini basi na
Mimi ndugu yangu sijapenda kabisa ulichonifanyia. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Kukusaidia kote hivyo wewe unashindwa mtu na kuonesha yule pale, unashindwa kuua.
Sio kwamba nilishindwa ndugu yangu. Unajua siku zote ndugu yangu vita akili. Mimi nilivyomuona tu pa, nia yangu kubwa ilikuwa nataka nihakikishe kwamba huyu bwana mkubwa kweli anatembea naye. Na nilivyomuona tu pa, nikaona ndugu yangu kumbe anatembea na mke wangu. Haina haja mimi kutumia manguvu, tukapigane, nikajua kazi nishaimaliza, shughuli ishaisha.
Wewe ungetakiwa utumie nguvu. Yaani wewe ulichokosea pale ni sawa sawa umeenda kwenye vita umepigwa bastola ya mgongo. Lazima uhukumiwe. Wewe ulikuwa unarudi nyuma, sio unasonga mbele. Mwanajeshi lazima apigwe bastola ya kifua, ya kichwa. Sasa wewe umepigwa bastola ya mgongo, ulikuwa unarudi nyuma.
Baba sikiliza nikwambie, yule atoboi.
Wewe una nidhamu za uoga, wewe ulikuwa unarudi nyuma.
Nirudi nyuma nikatafuta nini? Mimi nilikuwa nilivyoangalia nikaona ndo huyu. Basi nimeshahakikisha. Najua yule tayari mimi nishamshinda baba.
Umemshinda na nini sasa?
Sasa sikiliza nikwambie baba. Baba, mimi naishi na virusi vya ukimwi mwaka. Kwa yule pale nikajua tayari shughuli ishaisha.
Bwana.
Yule shughuli nishamaliza mapema, ana ujanja. Kwa hiyo ikabidi mimi nitulizane tu. Nikaona tayari nishamaliza game. Kwani kumuua, si kumkamata, kupiga mabisu bisu ya nini?
Dai kama ajali yenyewe hii imetokea Kitonga, hii gari imeanguka chini kule. Ajali nzito sana hiyo. Hivi tukikaa tukinisamani, nimejikuta tu hasira binafsi.
Bwana, mbona hivyo tena, mbona tunakuwa bana? No, tunashikana ndugu yangu.
Da.
Kwa hiyo umenielewa?
Una mwaka ngapi babangu?
Wa 10.
Hii una roho ngumu sana we bwana wewe.
Kwa nini?
Sasa wewe kwa nini usikae wakati mwingine utoe taarifa kwa kuwashirikisha wenzio? Au kwa nini ukuniambia mimi kama wewe bwana ni tayari muda mrefu kabisa, kama wewe tayari ushaathirika, huoni kama wewe umefanya hatari bwana?
Hatari ya nini?
Hivi kwa nini kesi unakuwa na roho ngumu ambayo haijachanganyikana na roho ya kibinadamu? Lakini kesi, kwa nini unashindwa kukaa na wenzako mdiskasi tu kwa wewe tayari bwana?
Nimefanya hatari ya nini? Kwa hiyo mimi nataka nifanye matangazo kwamba natangaza imekuwa kama bidhaa kwamba mimi niko hivi jamani, lele, napita kila nyumba lele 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 lele, mimi niko hivi. Mimi siwezi kupita. Katembea nikawa natangaza tangaza ovyo ovyo, napita pita natangaza ovyo.
Umeumia muda mrefu.
Mimi muda mrefu baba, huu mwaka wa 10 baba. Mimi nabuya buya tu karanga baba.
Bwana.
Yes, kanibia.
Ndio bwana.
Na kilichomtuma sikelele chake na tamaa zake. Sasa wewe tatizo lako ni nini? Wewe mbona unapata pressure, unakondea nini?
Mimi sina tatizo bwana mkubwa, amenielewa, lakini tungefanya discussion. Mimi mtu wako karibu ungesema mimi nimewasilika muda mrefu na mimi ningechukua tahadhari kama mwananchi. Marafiki tunawapoteza, naisha. Naisha. Hivi kesi kwa mfano ukienda kule wanakuchoma sindano au wanakupima damu wanatoa wapi?
Mbona mimi sikuelewi?
Wewe kesi sio vizuri ulichokitenda, sio vizuri, Mungu hapendi, sio vizuri kesi unavyowatendea wengine ambao tuko kwenye background.
Sasa ndugu yangu,
Wewe kesi unaenda wapi wewe?
yule pale ndugu yako, yule Zimu, atoboi miaka hii. Yule kula shida, anasema kula mimi nakula vizuri, nalala vizuri, Kwa hiyo kutoboa kwake ni ngumu.
Miwili.
Ngoja bana niwahi muda wa dawa huu.
Sasa na sisi wengine kutoboa tunatoboaje?
Wewe jifikiria unatoboaje? Ndugu yangu, rafiki yangu, swaiba yangu. Lakini nashangaa kwa nini ndugu yangu unanifanyia hivi? Wewe ndo nilikuwa nakutegemea katika maisha yangu. Siri zangu zote nakupatia wewe.
Wewe kwa nini unasema hivyo?
Wewe ndo kunisaliti mimi.
Mimi nimekusaliti nini bwana wewe?
Ndugu yangu, mimi nilikuwa naambiwa bwana Kesi ndugu yako anatembea na mke wako. Nilikuwa nawabishia na wakataria. Zimwe. Wewe ndo kutembea na mke wangu mimi.
Maneno haya amekwambia nani?
Licha kuambiwa, nimeambiwa sana. Lakini jana nimedhibitisha mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Unatoka na mke wangu guest.
Baba, naomba unisamehe. Ya Mungu ala, yani hilo neno kweli mimi mwenyewe nimefanya. Alafu sasa yeye shemeji alikuwa ananivizia mimi kipindi ulivyoondoka wewe Cuba.
Yaani wewe unashawishiwa na ule mwanamke. Yaani anakutegatega tu na umeingilika line. Kakutegatega ndugu yangu, umetegatega kidogo na unaingilika line.
Yaani ulivyoondoka Cuba tu yeye ndo akawa yeye mimi hapa ananifuata. Shemeji, naomba unisaidie hili. Sasa ndo hapo na mimi nikaa napata udambu hapo.
Hivi nimekukosea nini kwanza? Sasa sikiliza. Mimi jana nilipandwa na hasira kali sana. Nikasema nitakuja nikufanyie kitu kibaya sana katika maisha yako. Haki ya Mungu tena. Lakini nafsi ikanirudia. Mimi nimekusamehe kwa kila kitu. Kwa yote yaliyotokea nimekusamehe.
Baba, alhamdulillah rabbil alamin. Mungu akuzidishie akupe moyo wa imani huo hivyo.
Sawa.
Unajua mtu mwenye imani anazidishiwa na Mola. We Mola we.
Sasa basi, unisikilize vizuri ndugu yangu. Naomba ukacheki afya yako.
Eh?
Naomba kaiangalia afya yako. Mimi ni mwathirika.
Wacha utani bwana wewe. Ina maana siku zote tunaongea mwendani. Mbona kwenye malaria alikuwa unaniambia baba, mimi nina malaria, unaenda kupima unaambiwa na 2 3. Hujawahi kuona siku moja kwamba bwana malaria yako imefika 300 au 400. Na wengi hiyo siku utasikia malaria yao 300 400, lakini akakuwa 1 2.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ah?
Zaidi ya miaka 10. Na hiyo wewe nakushauri tu ndugu yangu, kaangalia afya yako.
Baba hata we baba muuaji.
Nadhani huna cha kuongea ndugu yangu.
Yale yale tu kama ulizungumza mwanzo, mtakuua mtu kwa kisu kikali hivi na ndio haya anajirudia tena. Ulipanga, ulisema mimi kama ni mtu ambaye unamjua anatembea na mkeo, utamuua mdogo mdogo kwa kisu, kwa macho kumchomoa. Na kweli macho yangu nayaona nainuka yenyewe juu na mdomo wangu kutoa mwenyewe nje. Na yote umetoka wewe baba. Kama mimi una uanzio, unamwambia shemeji atuue sisi na mwacha tumalize tu bwana.
Ndugu yangu,
Eh?
usipende vya bure.
Ah? Poa. Lakini ndio hivyo utafanyaje? Yake Mungu alai. Mtu anatali kama nini? Yaani nifocha mimi bwana mkubwa mimi nalia namna hii nalia. Ah! Ya Mungu toba ya Rabbi. Ya Rabbi! Ah! Yaani sasa akija nipige, nifanyie, nikamate, lakini
Zimu.
Vipi?
Wema tu. Wewe kumbe na mumeo mnajijua mwaka wa 10 huu, au sema na mnajijua kama mnaumwa. Je, na mimi nataka mnipeleke wapi? Wakunichukulia mimi hapa pampasi nani?
Sikia Zimu nikwambie. Sio kwamba mimi mwenyewe nilipenda kuumwa au mimi mwenyewe najua ukimwi mume wangu kautolea wapi. Mwenyewe sielewi kwamba nimempa mimi au kanipa yeye.
Mimi sina baba mie, eh? Sina mama mie, sina ndugu mie, sina baba mdogo, sina shangazi.
Jua unavyolalamika mimi mwenyewe naumia Zimwi.
Huyu ana ukimwi wa bongo yule, ninachokwambia hicho. Ukimwi wa Cuba sio mchezo.
Ndio, sasa kwamba mimi nisemeje Zimwi? Ila hata hivyo usiogope. Sisi tuna mwaka wa 10 tunakula dawa. Kwa hiyo cha msingi endelea kula dawa. Nenda kaanze uanze dawa.
Nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mshaumwa mmepona. Wewe unataka kunifurahisha meta chipsi na kuku mtu analetea ilale kwenye meza. Ilichotakiwa mimi hapa ikifika niitimue.
Sikia nikwambie. Sio kuzoea, hakuna anayezoea. Hivi nani anapenda shida? Usisikie ile midonge kila siku unakula. Donge kubwa pata hapa, wewe unaweza. Sio kwamba nimezoea, hiyo ndio hali halisi. Wewe ulivyonifuata ulitegemea nini?
Nitegemea nini? Nitegemea si uachane na mumeo uwe na mimi. Lakini kumbe mwenyewe kumbe unaumwa, unakuja moja kwa moja unataka
Wewe si unataka asali yao. Usile bwana watu watajaa nini?
Ya Rabbi. Ya Rabbi subhanahu wa.
Yaani mimi na wewe ndio hivyo tena. So, nenda mbele mama, nenda.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee nini tena?
Nisamehe.
Mimi kuna kitu gani ambacho umebakiza humu ndani? Nimekwambia simama usinichulie. Nyanyuka, nitakupa dochi, nitakupa dochi.
Mume wangu sirudii tena, mume wangu nisamehe.
Achana na mimi nakwambia.
Mume wangu nisamehe kesi.
Usishike, usishike. Simama.
Nakwambia mume wangu na kesi mume wangu nisamehe, sirudii tena mume wangu, ulikuwa utoto ule mume wangu.
Usitakufumua. Takupa ndoo. Ulikuwa utoto eh? Mbona hujapita unajitoa toa kinyesi huko unatembea tembea kama ulikuwa ni utoto?
Unaomba nisamehe, naenda wapi sasa hivi? Umri ushaenda mume wangu.
Unaenda kwenu. Wewe unaletea mimi unu, unaletea mambo ya kiuni mimi.
Sirudii tena.
Takupa ndoo.
Sirudii.
Usiniletee habari za ajabu. Nishakuandikia talaka. Nini unachohitaji? Tambaa kule. Toka bana nisha. Usiniletee habari za ajabu. Nenda. Wewe mwanamke gani una huruma? Wewe unajijua kabisa mgonjwa. Unaanza kufanya mambo ya ajabu, unagawa kama karanga. Mambo gani unafanya hayo? Huna hata stara mwana. Na talaka nimekupa, sio wewe tu, na wazazi wako, ukoo wako, familia yako. Kote mwelekee huko. Na ukiniona, hakikisha ukiniona, kata njia yako na mimi njia yangu. Mimi siwezi kukaa na mwanamke design kama wewe. Wewe ndo kunichoresha mimi.
Rafiki yangu, ukimya huu niliokaa sio bure. Wanasema ukimwona kobe ameinama chini ujue anatunga sheria. Na siku zote ukweli ndio umweka huru. Mimi Swaiba ni mmojawapo katika watu ambao wamekusaliti. Swaiba, mimi ni mmojawapo ambaye nimetembea na mke wako. Na kibaya kinachoniuma mimi kama mwanaume, nimeenda hospitali pia kucheki afya yangu, pia na mimi ni mwathirika, lakini nimezungumza na dokta mambo mengi na amenishauri vitu vingi sana. Ameniambia kuathirika sio kufa. Wapo wameathirika watu wanaishi miaka mingi tu, imeniuma sana kiukweli. Ila yote kwa yote, Swaiba, niko hapa kwa ajili yako. Naomba nisamehe rafiki yangu, nimekukosea. Naomba nisamehe rafiki yangu. Nilijua nakukomoa, kumbe najikomoa mimi mwenyewe. Na iwe mfano kwa vijana wenzangu. Kiukweli nimeumia rafiki yangu, nimekukosea sana.
Ndugu yangu, ikiwa Mwenyezi Mungu anasamehe 7 mara 70, sasa kwa nini mimi nisikusamehe?
Naam.
Why mimi binadamu nisikusamehe wewe, wakati aliyetuumba yeye ashatuambia ukimwomba msamaha na kusamehe 7 mara 70.
Sasa.
Mimi kutoka moyoni mwangu nimekusamehe.
Ndugu yangu, katika maisha tunapitia vitu vingi sana. Hakuna kitu kizuri kama kukilikosa mwenyewe, ukatambua kwamba nimekosea, alafu pia ukaomba msamaha.
Shukrani.
Nimekusamehe kabisa kwa sababu mpaka ulikotoka huko kote kufika hapa, umevuka nyumba ngapi mpaka umefika hapa? Ni nyingi. Na umelitambua kosa lako kwamba mimi tayari nimeshakosa, umefika mpaka kwangu hapa. Samahani, neno dogo lakini lina maana kubwa sana. Mkaa kwanza.
Nashukuru.
Nikiutizama macho yako ndugu yangu, msamaha wako unaonyesha umeuomba kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwako. Na umefanya jambo la kiungwana na jambo la kijasiri sana. Wewe ni ndugu yangu kweli kweli. Najua umefanya makosa, najua umefanya mistake zote zimetokea. Tunashukuru Mungu yalipita, si ndwele tugange ya mbele. Ila nakusihi kitu kimoja, usisambaze ugonjwa huu kwa makusudi kwa watu. Nachoomba ujitunze na uwe makini. Sawa ndugu yangu?
Asante.
Yameisha.